Malalamiko mengi ya vijana yanakuja kwa kukosa misingi ya maadili tu. Jeshi la polisi limekuja pamoja na mambo mengine. Tumechoka na doria za kukamatana. Tumechoka kujaza mahabusu vijana wanawake kwa wanaume. Tumechoka kutatua matatizo kwa njia ya zimamoto. Sasa tumekuja kuomba ushirikiano na nyinyi kuanzia ngazi ya familia kabisa kule chini. Afande atafafanua. Huwezi ukamrekebisha kijana yoyote kama baba na mama yake hajachangia kumrekebisha. Naomba nirudie. Hakuna mtu wa kumrekebisha mwanao. Serikali hii iwe wachungaji, iwe mashehe, iwe watu wote, hao wote ni wasaidizi tu. Lakini aliyepewa mamlaka ya kumfanya mtoto aishi dunia hii kadri ya matakwa ya Mwenyezi Mungu ni baba na mama. Kwamba wewe baba na mama umepewa jukumu la kumfanya mtoto wako aishi kwenye maadili ya jamii, umelipuuza, halafu unaanza kupata mateso. Kwanza nataka nikuhakikishie, kwanza kama kuna mbingu hutaiona. Hata ungesali mpaka upasue tasbihi, ushinde msikitini mpaka uote sugu, mbingu hutaiona, kwa sababu jukumu la msingi la kumfanya mtoto afanane na wewe umeshindwa. Kwa hiyo usipoteze muda kuhamia msikitini wakati mtoto ni jambazi, ni kibaka. Don't waste your time. Rudi kule kwenye mambo ya msingi. Mwenye mamlaka ya kumwadhibu mtoto amepewa baba na mama. Na vijana niwaambieni, mtahangaika dunia hii, mtakwenda kwa waganga wote mnaojua, mtapigwa chale mpaka za ulimi, lakini mlozi wa maisha yako, mlozi wa maisha yako ni baba yako unayempuuza na kumuona hana akili. Katika maandiko matakatifu pale, si mheshimiwa, tunaambiwa hivi: mtu mwenye baraka ya kukupa wewe mtoto si mama. Mama hana baraka ya kukupa. Baraka kukupa nayo baba yako. Hata angekuwa mfupi hivi kama mimi, hata angekuwa kichaa, hata angekuwa taira, baba yako ndo mwenye baraka yako. Kwamba uwe mtu, mwanangu kijana karudi kwa baba, nunua hata kamtumba mpelekee, afurahi ili akuambie neno. Utaendesha bodaboda mpaka utapasuka kifua kwa TB na pneumonia, hutafika popote. Rudi kwa baba. Kwenye maandiko yale wanasema amri ya nne ya Mungu, waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri. Sasa kuna baba ndio mnapiga mateke, mnasukuma huku, mnafanya nini? Baba anakokiwa pale hawezi kununua hata sukari, wewe unahonga tu kwa wanawake bia. Baba umpe hata kijiko cha sukari na hataki kitu kingi. Mama yako analala njaa, unajifanya umevaa mitoko, wewe endelea. Mama yako kwenye maandiko ana kitu kimoja tu cha kukupa. Ogope sana, mama yako amejaliwa kukupa laana ambayo haitakutoka, lakini hana baraka. Mama hana baraka, ni kama nyoka na sumu. Ta, ta, akitema umekwisha. Kwa hiyo mkao kwa tahadhari nayo. Kwa hiyo tabia yenu turudi kule nyumbani tuirekebishe. Hapana ataongea miradi mingi imekuja hapa, na si polisi kata tumekuja hapa, tumekuja kuhamasisha. Hatuna shida na wazee sana, walishatufikisha hapa tulipo. Nimalizie tu kwamba ulinzi, usalama, amani na utulivu huko mikononi mwa vijana. Hapa mnamtesa mheshimiwa DC, mnamtesa mheshimiwa RPC, mnamtesa nani, mnaitesa hapa. Mlikuwa mnaimba habari ya Mama Samia nini, Isimba Lilwene sijui. Serikali tukufu na sikivu imeleta miradi ya maendeleo mingi, lakini mnapiga hakuna ajira. Tangu lini mtu mvivu akawa na ajira, mheshimiwa DC? You don't work. Nilikuwa na hapa, mlikuwa mnaniita, nilikuwa napita sokoni ya pale nikiangalia aina ya soko lilivyo na vyakula. Hapa ni njaa tupu, kwa sababu wanaolima nyanya ni vizee vimama tu. Nyinyi mko mnapiga misele mjini hapa, soko halina kitu hili.
Michicha yenyewe sio michicha, ni kama kamba tu. Lakini vijana mnazunguka tu. Kwa hiyo mfuate maelekezo ya serikali. Serikali imeweka fursa nyingi sana ambazo hutazielewa kama hutabadili tabia yako. Acha ulevi, acha bangi, acha uvivu, acha nini, utaelewa serikali imekuandalia nini. Nilikuwa namsikiza Mheshimiwa DC, pesa ambazo zimetengwa kwa ajili ya vijana kuanzia mikopo, atajua maendeleo yalivyotengwa na Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini ukigeuka nyuma, mkuu wa wilaya, maendeleo unampa nani? Unampa teja. Tangu lini mlevi akawa na maendeleo? Waheshimiwa madiwani wanahangaika hapa, watendaji wa kata wanahangaika, viongozi wamekaa hapa kuomba nini? Tangu lini bodaboda itakupeleka mahali? Pesa za dharura tu. Kwa hiyo fuateni maelekezo ya viongozi, jua serikali inataka nini, fanyeni kazi, uhalifu utaisha. Yaani uhalifu, yani uvivu, sisi Wakatoliki, dhambi ya uvivu ni mbaya, inazaa uzinzi, inazaa ulevi, inazaa ushirikina, inazaa utengano wa familia, inazaa kila uvivu tu, ambacho ndio kitu ambacho hapa Tabora mimi nakifahamu tangu nasoma hapa miaka 80 na kwenda kusoma Musoma, napita hapa na treni. Hamjabadili tabia. Halafu la mwisho nimalizie. Mimi naona wazee wanazeeka, kama yule mzee wangu amevaa kofia pale, wengine wako hapa anazeeka. Sasa wazee wanaofuata, maana yake tunakwenda kwa kizazi na kizazi. Sasa wazee wanaofuata Mheshimiwa DC ndio hawa mateja, ndio hawa walevi. Madiwani wajao watatoka wapi? Kwenye bodaboda? Watatoka kwenye ile kundi la walevi? Be serious you brother. Muwe serious. Hao wazee wanaondoka. Sasa wazee wanatoka wapi? Watakuja kufundisha maadili, watatoka wapi? Mapolisi watatoka wapi? Nitoka nafasi za polisi hapa. Hata Mheshimiwa DC anazo. Afande kamishna atasema sifa za polisi zimewekwa pale. Awe hivi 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 hivi, serikali imeza nafasi 3,000. Sasa unaanza kupiga kelele, naomba upolisi. Kasome sifa, we umo. We umo. Umeambiwa uende JKT, we ni boda boda. Watu wanarishwa JKT, hapo JKT hujaenda. Unaanza kusema Mheshimiwa DC tumekosa kazi ya polisi. Unajua majungu afande utaandikiwa mengi, tulie hilo eneo. Hilo jiandae kwa majungu, litaandikwa barua za kutisha na kwamba umekula hela, umemliza mtoto wa fulani, na hilo lisubiri, wala usiogope. Lakini vigezo mnavyo. Mapolisi watatoka wapi hapa Tabora? Mletee wapare tu. Mimi ni mpare, unaona naongea hapa, Wanyamwezi wangapi wajasimama hapa ongea? Waje njoni hapa msimame na mimi. Vijana muwe serious. Alafu ni wasichana, mnapoenda kuolewa unaangaliaga mwanaume au unafuata mihemko? Sijaelewa. Kwa hiyo unaona maadili yanapotoka, hata nyinyi wasichana mchague wanaume. Ndio maana mnazaa watoto wanajaa mtaani, wanakamatwa, wanafanya nini, kwa sababu baba uliyezaa naye sio kitu pale. Sasa muangalie na eneo hilo, msijezie watoto ambao wanatupa shida hapa. Chagua mbegu. Msifanye mambo ya mchezo. Hapo kuna maadili yanaharibika sana hapa Tabora, naongea kwa uchungu sana. Kwa sababu watoto wote wanaokamatwa na Afande RPC ameeleza hapa. Ukifuatilia chimbuko lake ataongea Dr. Musa. Chimbuko lake limeanza kwenye kukosa elimu na elimu ya kutosha na maadili kwenye jamii. Kwa hiyo nawaomba nyaki na mama, nya wazee wangu, anapokuja mtu kwa mtoto wako, rudi chumbani na mke wako muulize kwamba huyu mtu ni wa ukoo gani. Sio kwamba ninampenda. Na wanawake unapenda nini? Unapenda nini? Mwanamume hana hata kapochi kama hapo, unampendea nini? Sasa naye bwana. Mpaka uone mwanamume analima tumbaku, amejenga nyumba ya bati, amefanya nini, unasema yule mwanamume anafaa kuchukua mtoto wangu. Sisi makabila mengine sitaki kulitaja. Kwetu uoi. Uoi. Mimi Mchaga bwana, uoi. Kwanza unaulizwa, nani anakuoa? Kiondo. Anafuatilia ukoo. Huko nyumbani waliwahi kuwa hata na nyumba ya bati.
Hamuna. Waliwahi kuwa hata mtoto alifika sekondari hata ni mwalimu? Hakuna. Huyo mwanamume hata kuna ng'ombe ya maziwa anaweka mloko nyumbani? Hakuna. Huyo mwanamume anaweza kuwa na hata harufu ya hela? Hakuna. Kwa hiyo muangalie maadili yanakopotoka ni mahali padogo, ili tuache kizazi hiki. Hawa watoto wote hapo wako hapa leo. Leo ni Jumatatu, si ndio? Kwa nini wako hapa? Waalikwa. Na wamealikwa na Mheshimiwa DC kwenye kikao hiki. Si ndio? Na wamealikwa hao. Kinachokupa reflection ni nini? Hawajui pa kwenda. Kama ni likizo ya shule, watoto hawaji kwenye vikao hivi, wanakuwa nyumbani. Lakini nyumbani hakuna hata mpaka, hakuna hata gate. Kila mtu anatoka tu kama paka kienyeji. Kwa hiyo hili ni angalizo moja kwamba nyumba hazina nidhamu.
Mtoto ambaye amelelewa kwa malezi ya dini hawezi kwenda kuvunja nyumba ya mtu, ni kwa sababu anajua kuna kesi ya kujibu kesho kwa Mungu. Lakini mimba za utotoni zitapatikana vipi wakati mtoto anajua zina ni haramu? Kwa dini zote mbili, kweli si kweli? Sasa tukiwalea watoto kwa hofu ya Mungu, tutakinusuru kizazi cha baadaye. Mtoto ambaye ana hofu ya Mungu hawezi kushika panga na kumrarua mtu mzima ambaye anafanana umri na mzazi wake. Vitu ambavyo ni vya kawaida sana.